Naitwa Humphrey Msengi kutoka Js Computer Genius. Siku ya leo tutaenda kujifunza namna ya kucalculate umri wa mtu kwa kutumia date functions. Basi moja kwa moja nitaenda kushare workbook yetu na namna ya kutumia functions mbili tofauti ili kuweza kucalculate umri wa mtu. Na workbook yangu ambayo ina majina ya watu pamoja na date of birth, na natakiwa ni calculate umri wa sasa wa mtu. Kama ilivyo kawaida nitacalculate umri wa Jackson peke yake, Jackson Msengi, na baada ya hapo nita drag down ili uweze kuapply pia kwa watu wengine. Kwa hiyo naweka cursor yangu hapa, naandika is equal to YEARFRAC. YEARFRAC hiyo ni function ambayo inatumika kucalculate miaka, na inasema kwamba returns the year fraction representing the number of all days between start date and end date. Kwa hiyo na tunapocalculate umri wa mtu manake naangalia tarehe aliyozaliwa na tarehe ya sasa. Kwa hiyo natumia YEARFRAC function, YEARFRAC, then na open parenthesis, alafu naangalia tarehe ya kuzaliwa ya Jackson ambaye ni D2, koma, naweka tarehe ya sasa, na hapa inakuwa ni vizuri kutumia function ya today. Kwa nini tumia function? Function itasaidia endapo umri unabadilika, basi itacalculate umri wa sasa. Kama ni baada ya mwaka mmoja, kama kwa mfano labda mtu ana miaka 20 leo, ninapotumia function ya today, mwaka mmoja siku kama leo, kwa hiyo atakuwa na miaka 21, automatically utakuta ime calculate. Tofauti kama nikitumia tarehe ya leo, kwa maana ya tarehe bila kutumia function. Kwa hiyo naandika baada ya koma naandika today. Hiyo ni function na unaona hapo ina pop up. Then nafungua na kufunga mabano. Kwa hiyo inakuwa imekamilika date function. Baada ya hapo sasa, kwa sababu nimeanza na YEARFRAC, then nika open bracket, then nafunga mabano. Nikipress enter, unaona inanipa miaka kwamba huyu Jackson Msengi ambaye amezaliwa tarehe 12 Septemba 1998 ana miaka 23. Sasa miaka sio vizuri iwe kwenye point. Kwa hiyo kwamba niweze kuondoa point inatakiwa iwe kwenye integers. Kwa hiyo na click hapa, then kabla ya function ya YEARFRAC then inaweka function ya int. Int kwa maana integer, na unaona na pop up, then nafungua mabano alafu nakuja nafunga mabano ili kwamba baada ya function ya YEARFRAC kucalculate umri ambao utakuwa kwenye point. Sasa function ya integer itakuja kuweka umri kuwa kwenye integer. Kwa maana nyingine itaondoa hizo decimal places. Then I press enter. Nikipress enter unaona kwamba inakuwa ni miaka 23, inakuwa ni 00 tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo bado naweza nika apply cell formatting na click hapa na shortcut ya format cell na press control 1, then naipata hiyo format cell dialog box. Then kwenye namba hapa unaona decimal places ziko 7, naweka 0, then okay. Kwa napata umri wa Jackson ambaye ni miaka 23. Then ili ku apply kwenye cells zilizobaki au kwa watu wengine waliobaki, na click hapa na drag, double click, then napata umri wa watu wengine ambao wamebaki. Hiyo ni namna ya kutumia YEARFRAC function. Tutumie sasa function nyingine ambayo inaitwa date diff, date difference, tuweze kuona na yenyewe kama inaweza kureturn miaka hii ambayo tumeipata kwa kutumia function ya YEARFRAC. Nakuja hapa naandika is equal to DATEDIF, then nafungua mabano, naweka D2 kwa sababu ndo tarehe ya kuzaliwa Jackson, then comma. Baada ya hapo naweka function ya today, alafu nafungua mabano na kufunga. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa syntax imekamilika ya function ya today. Then nafunga mabano ili kwamba function ya niweze kukamilisha function ya DATEDIF. Lakini kabla sijafunga mabano hapa nimesahau kitu kimoja, kwa sababu ukipress enter itakataa. Inasema kwamba you have entered too few arguments for this function. Kwa hiyo maana yake haijakamilika DATEDIF function, ili kwamba icalculate idadi ya miaka inatakiwa baada ya function ya today inaweka comma, then naweka y ikiwa kwenye quotes y. Kwa hiyo hapo inamaanisha kwamba hii DATEDIF function itacalculate umri kwenye miaka. Baada hapo na press enter, unaona na yenyewe inanipa miaka 23 kwa upande wa Jackson. Nikiklik hapa then na drag kushuka chini, nitapata idadi ya miaka hiyo hiyo kwa kutumia DATEDIF function. Pia unaweza kucalculate umri wa mtu kwa kutumia miezi, kwamba tangu azaliwe ana miezi mingapi. Kwa hiyo nitatumia function hii ya DATEDIF na naweza nikacopy hapa na click hapa, then nakuja kwenye formula bar na copy kwa kutumia shortcut key control C, then nakuja hapa na click tena kwenye formula bar control V kwa maana ya kupaste, alafu hapa kwenye y naweka m, inaweza kawa ni capital M au small m. Kwa hiyo inaniambia kwamba ni miezi 287 tangu Jackson Msengi azaliwe. Sasa nataka kwenye column ya mwisho ambayo inasema age in years and months, niweze kuunganisha nipate miaka na miezi. Sasa hii miezi ndio nikigawanya kwa miezi 12 napata miaka ya mtu, lakini sasa nataka hapa kwenye age in months nataka miaka ambayo imekamilika isihesabu, ihesabu tu miezi. Kwa mfano kama mtu ana miaka 23 na miezi 2, nataka hapa iniandikie miezi 2 tu peke yake. Ili ifanye hivyo, nakuja hapa kwenye function yangu, kabla ya m naweka y, then nikipress enter napata miezi 11. Hii inamaanisha kwamba huyu Jackson ana miaka 23 na miezi 11. Then na drag kushuka chini ili nipate kwa kila mtu. Na ukiangalia ni kweli kwa sababu leo ni tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2022 na huyu Jackson amezaliwa mwezi wa 9, kwa hiyo hatujafika mwezi wa 9. Kwa hiyo itakapofika tarehe 12 mwezi wa 9 atakuwa na miaka 24. Kwa hiyo kwa sasa na miaka 23 na miezi 11. Kwa hiyo tuko sawa. Sasa hapa mwishoni nataka niunganishe miaka pamoja na miezi. Nataka iniambie kwa mfano hapa upande wa Jackson nataka iniandikie 23 years 11 months. Okay, kitu ambacho nafanya na click hapa kwa upande wa Jackson na natumia concatenate function. Kwa hiyo equals to concatenate. Naweza nikahamia hapa kwenye formula bar na concatenate umri pamoja na miezi. Kwa hiyo concatenate na concatenate G2. G2 unaona ina select hapa G2 ambayo ni miaka ya Jackson. Then inaweka koma, nikiweka I2 itaonekana kama 2311, na wakati mimi nataka ionyeshe kabisa miaka 23, 23 years 11 space 11 months. Kwa hizi space lazima nizizingatie wakati naandika. Kwa kitu ambacho natakiwa nifanye, nimeshaandika G2, neno years alipo, ila kabla ya years kuna space. Kwa hiyo baada ya G2 naweka hizo quotes, space, naweka quote, alafu naweka koma, naandika neno years. Sasa neno years lazima liwe lipo kwenye quotes. Kwa hiyo quotes years quotes, then baada ya neno years naweka koma. Baada ya koma hapo kuna space ili kwamba niweze kuandika mwezi au miezi. Kwa hiyo naweka hizo quotes, space quotes, then naandika neno months. Lakini months kwa sababu alipo kwenye cell yoyote lazima nitumie ni iwe kwenye quotes. Months lazima iwe kwenye quotes. Baada ya months, oh, sorry, months inakuwa baada ya miezi, ambayo miezi ni I H I 2. Kwa hiyo itakiwa baada ya space kuwe na koma hapo. Alafu nina years then ina space alafu koma alafu inakuja months. Itakuwa nimepatia kweli? Hebu ngoja tuangalie kuanzia hapa. Nina years. Kwa hiyo hapa G2 ni hiyo 23 G2, then kuna space, ndio hizi hapa quotes zikiwa na space. Baada ya hapo kuna neno years, hilo hapo lazima liwe kwenye quotes. Baada ya years kuna space, then nafungua usemi, nafunga, hiyo ni space. Baada ya hapo kuna, baada ya space kuna months, ambayo months ni I2, kwa hiyo naandika naweka I2. Baada ya I2 kuna space. Alafu baada ya space kuna neno months ambayo lipo kwenye quotes. Nikipress enter napata hiyo 23 then space years space 11 space months. Ya, kwa hiyo ni namna ya kuandika miaka pamoja na miezi kwenye years and months. Ili uweze kuapply kwa watu wengine, na click hapa kwa Jackson, then na drag kushuka chini. Na unaweza kuhakikisha ukiangalia hapa Jacqueline miaka 14 miezi 2, Jonathan miaka 12 miezi 8. Ukija hapa kwa Juda Iscariot yeye ni 0 months, yani kwa ametimiza miaka 12 kamili, na leo ni tarehe 25 mwezi wa 8, kwa ana siku moja, lakini bado mwezi haujatimia. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kutumia date functions kucalculate umri wa mtu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na naomba kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, naomba ufanye hivyo, na YouTube channel yangu ni Js Computer Genius. Mungu akubariki sana. Asante kwa kufuatilia.